Alhamdulillah. Alhamdulillah alhadi ila sabili rashadi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil ibadi wa ala alihi wa sahbihi al-afadhil al-amjadi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi subhana ila yaumi tanadi. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Waislamu wenzangu, na wahusieni tena na kuihusia nafsi yangu tumche Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa fi taqwahu salahu dunya wad-din, kumcha Mwenyezi Mungu ndo kufaulu duniani na akhera. Tuko mahakamani mbele ya Mola wetu na makosa yetu, tumeshasomewa kesi, anayefaa kutudhamini kashakuja, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa zinaangaliwa sharti za sisi kudhaminiwa. Tunakutwa mbele ya Mungu masharti hatukutimiza, hatuna masharti ya kudhaminiwa. Masharti ni sita, anza kuyachukua kuanzia hivi sasa. Awaluha, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotaja masharti aliyaeleza mwenyewe, akasema idhmanu li sittan min anfusikum adhman lakumul janna, nidhaminini mambo sita tendeni na mimi nitawadhamini muingie peponi. Anzeni nyie kufanya mambo sita kwanza, na mimi nitachukua dhamana na nyinyi muingie peponi. La kwanza, usduku idha hadathtum. Sharti la kwanza la kudhaminiwa ni ukweli. Usduku idha hadathtum, ukifungua mdomo wako kusema hapa duniani, ukisema useme kweli. Sharti la kwanza la dhamana ya Mtume ni watu kuacha uongo. Na tunapokaribia mahakamani, kila nikiangalia mambo nakuta watu bado waongo mpaka muda huu. Na kumbe sharti ya kudhaminiwa, usduku idha hadathtum, semeni kweli mkizungumza. Sharti ya pili, wa aufu idha wa'adtum, tekelezeni ahadi mkiahidiwa. Aufu idha wa'adtum, timizeni ahadi mkiahidi. Anayekwenda dhaminiwa na Bwana Mtume, kwanza awe anasema kweli, la pili awe anatekeleza ahadi akiahidi. Nilipoitizama dunia, nimeona watekelezaji wa ahadi mpaka sasa wanahesabika. Wengi wa watu tulioko hapa, ukiahidiana naye, mkipeana mgongo, we useme waladhalina amina, hamkutani tena huyo. Yani ndiyo basi ahadi hiyo. Sharti ya tatu ya dhamana, waaddu idha tumintum, aminikeni mkiaminiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam haendi kuwadhamini watu khiana, atawadhamini watu wenye kuaminika wakiaminiwa. Ukiaminiwa aminika, ili ukaombewe shafaa na Bwana Mtume. Nilipoiangalia dunia, watu waaminifu na wakosa. Watu waaminifu ambaye unajiridhisha huyu nikimwazima pesa zangu zitarudi, sasa wanahesabika. Mimi nasafiri, pesa zangu niache kwa huyu, nikirudi nitazikuta kwake. Hawa watu wanahesabika. Na mwenyewe Mtume katueleza, aqallu ma yujadu fi akhiri zamani dirhamun halalun au akhun yuthaku bihi, kitakachopatikana kidogo mwisho wa dunia ni pesa ya halali, itakuwa ndogo kupatikana pesa ya halali na kumpata ndugu muaminifu. Sharti ya tatu, aminikeni mkiaminiwa. Waislamu, ukiacha haya ninayokuambia umekwisha. Siku ya Kiyama Mtume anakupita kama hakujui. Lazima uchukue haya ninayokuambia, uchukue hivi sasa. Aminika ukiaminiwa. Wallahi alazim, kuna watu hivi sasa ukitoa amana yako ukamwamini, ukimpa, ukishampa tu anageuka anaangalia kibla, anasema alhamdulillah alladhi yarzuqu man yashau bighairi hisabi, namshukuru Mungu atoa riziki bila ya hisabu. Yani hiyo uliompa amana ndo riziki bila ya hisabu. Dhamana ya Mtume hakuna. Sharti ya nne ya kudhaminiwa, wasilu arhamakum, wasilu arhamakum, unganisheni undugu wenu. Anayekwenda ombewa dhamana na Mtume ni mtu anayeunganisha vema undugu wake, asivunje mtu undugu. Nilipokuwa njiani na kuja msikitini, Nina message nimetumiwa na mtu, wallahi alazim, kanitumia message mtu na umu msikitini humo, anaambia shekhe, tusaidie, mie nina ndugu yangu leo mwaka wa pili hatusemi, na mie ni baba mmoja mama mmoja na huyo ndugu yangu, hatuongei. Undugu unavunjika kwa watu hawa. Wasilu arhamakum, anayevunja undugu na mwenziwe asitegemee kuombewa kitu na Mtume siku ya Kiyama. Ukiona kunaingia dosari kwenye undugu wenu, tafuta upesi simenti uzibe pale, undugu ushikane. Hata kama we una nini, wenzio ndio dhaifu, washike hivyo hivyo na udhaifu wao, kwa sababu ni ndugu zako wale. We pengine una mamlaka kazini, wenzako hawana cheo chochote, lakini Mungu ndio aliyeamua hawa wawe ndugu zako. Hawa watu kuwa ndugu zako sio mpango wako. Aliyepanga uzaliwe na hawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasilu arhamakum. Sharti namba 5, wahfadhu furujakum. Wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Sharti ya 5 ni hifdhul furuj, ni kuhifadhi tupu. Waislamu, sharti hii ukipita na macho kwenye dunia, walioilinda sharti hii wameitekeleza, inakubidi utafute tochi na ile tochi uitie betri mpya, alafu uamulike hivi. Unaweza kuta darasa mzima wako watatu wanne waliolinda tupu zao. Nini maana ya maneno haya? Tupu yako, uwe mwanamme au uwe mwanamke, ndugu yangu Muislamu, tupu yako, hii ni lugha ya kuelewana. Tupu, kila mtu kajua anaongea nini hapa. Tupu yako ulopewa na Mwenyezi Mungu, hiyo isionwe, isishikwe, isichezewe, isitumiwe na mtu yoyote isipokuwa mkeo. Mwenye haki ya kuona tupu yako, kuishika, kuichezea, kuitumia ni mmoja tu, na anaitwa mkeo. Na kama we ni mwanamke, mwenye haki hiyo ni mumeo tu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim. Lindeni tupu zenu. Hapa kwenye kulinda tupu hapa naiona dhamana ya mtume inakimbia hapa. Yaani dhamana ya mtume ndio inakimbilia hapa. Zinaa imekuwa kama maji ya kunywa, watu hawalindi tupu. Imefika mahali kufanya zinaa kama ndiyo ustaarabu. Asiyefanya zinaa kachelewa na maisha na anaweza kuchekwa. We vipi, mbona unakaa wanawake hatukuoni na mwanamke? Unachekwa kwa sababu hufanyi zina. Imekuwa ni maji ya kunywa. Zina wanafanya vijana, zina wanafanya wazee, zina anafanya kila mtu. Miaka ya zamani na wazee mko hapa, zina ilikuwa ni jambo lionekane sana kwa vijana vijana hivi wanaanza kukua hivi, ndo ilikuwa hivyo. Siku hizi wazinifu mpaka wazee, toka ilikuwa siri mpaka tunawashuhudia kwa macho. Yaani kuna vizee mitaani kwetu unakiona hivi hivi kizinifu, mvi zishaja kichwani, mzee kashaja mvi kichwani, bado mzinzi. Nasalullah salama. Hapa kwenye uzinzi hapa naiona dhamana ya mtume wetu inapotea, tunakosa kuombewa kutokea hapa. Ayuha lahibba, sharti namba 6 na ndiyo ya mwisho, wahfadhu waghaddu min absarikum, waghaddu min absarikum, ili ukadhaminiwe na mtume siku ya kiyama, ufumbe macho. Fumbeni macho. Ambaye hafumbi macho ameyatoa macho yake hivi barabarani. Kila ukitoa macho hivi unaikimbia dhamana ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Na nilipotazama nimeona macho yanatolewa kweli siku hizi. Macho yanatoka sana, kila mtu atoa macho barabarani. Fumbeni macho, na lazima mumuelewe vizuri bwana Mtume. Mtume aliposema fumbeni macho hakusudii uende kama kipofu hivi, uende utagongwa na gari. Ukifumba macho kwa mpango huo hufiki nyumbani salama, watakugonga. Bora gari, bodaboda hufiki salama na bodaboda. Umefumba macho, wallahi unafia njiani. Hakusudii hivyo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakusudia kufu ayunakum anin nadhari ila almuharramati, yazuieni macho yenu kuangalia vya haramu. Ndiyo maana ya kufumba macho. Na vya haramu viko vingi ambavyo hufai kuvitizama, lakini kikubwa kuliko vyote ni kuangalia wanawake mabarabarani, kutizama wakina mama. Fika pahali watu wanasema kuangalia wanawake ndo kushibisha macho. Akipita mwanamke wanamtizama watu hivi, ambao tunalisha macho yanakula hivi sasa. Chakula cha macho ni kuangalia uchi wa wanawake.
Macho yanakula hivi sasa, wanaangalia chakula cha macho yenu. Amekitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'tu a'yunakum hadhaha min al-ibada, yapeni macho yenu nafasi yake ya ibada. Wama hadhu al-ayuni min al-ibadati ya Rasul Allah? Qala an-nadharu fi kitabillah. Kulisha macho ni kufungua msahafu ukawa unasoma, pale ndo unalisha macho, sio kuangalia macho unaangalia vibinti vimetoka majumbani, vimesahau nguo nyumbani, vimetoka hivi hivi, wewe ndo unawatizama tena, unasema unashibisha macho. Msipofanya hivyo hakuna kudhaminiwa na Mtume siku ya Kiyama. Na ukiangalia mara ya kwanza sio tatizo. An-nadharu al-ula laka. Mara ya kwanza ukimuona mwanamke hivi huna dhambi yoyote. Mara ya pili ukirudisha jicho ndio tatizo. Mara ya pili usirudi. Ukishamuona elekea kwengine, usirudi. Ingawa kwa miji mikubwa kama hii ni tatizo, ukimwangalia ukirudisha macho na huku unamkuta, na huku pia yuko mwingine. Ukitizama hapa chini kuna mwingine kakaa anauza bagia, naye yuko uchi. Sasa hapa matatizo yapo. Jitahidi tu, we ujikaze tu, kwa sababu unataka dhamana ya Mtume. Kujikaza lazima, kwa sababu kila mahali wapo. Mtume kasema an-nadharu al-ula laka wathaniyatu alaika. Mara ya kwanza kuangalia sio tatizo, ila kurudia ndiyo tatizo. Na mara nyingi tunaongea kisa kilichotuka cha watu wafanya mzaha na dini. Alipita mwanamke mtu mzima akaanza kumtazama maskini. Mtu mzima, watu wazima jamani, wazee wetu tuhurumieni. Mkipotea nyinyi watu wazima ndo mnaua hii dunia. Vijana na watoto wanategemea kuiga tabia zenu. Tabia za watoto na vijana wanachukua kutoka kwa wazazi wao. Hasa wazee muwe vizuri ili sie tupate usalama. Mzee anamwangalia mwanamke, anampeleka na macho tu, harudishi huku. Wakamwambia, mzee vipi? Una nini kwani mbona unampeleka na macho huyu binti? Amemwambia, sikiliza kijana, wewe hukumuelewa Mtume alivyosema. Mtume kasema kuangalia mara ya kwanza ruhusa, tatizo ni mara ya pili. Hivi sasa mie bado namaliza ile moja yangu ile. Ile moja yangu ndo haijaisha naimalizia. Yastahzi'u bikalami Rasulillah. Masharti sita. Semeni kweli mkiahidi, tekelezeni ahadi. Semeni kweli mkiongea, tekelezeni ahadi mkiahidi. Aminikeni mkiaminiwa, unganisheni undugu wenu, ufumbeni macho yenu na hifadhini tupu zenu. Tumekaribia mahakamani, tunataka kwenda kuombewa dhamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعلنا عبيد الامتنان والإحسان ولا تجعلنا عبيد الابتلاء ولا الامتحان. اللهم اجعلنا عبيد الامتنان والإحسان ولا تجعلنا عبيد الابتلاء ولا الامتحان. اللهم اجعلنا ممن ذاق حلاوة الإيمان وتمسك بقدم التقى والإحسان. اللهم لا تعذبنا اليوم وغدا بالنيران، واجعلنا يا ربنا من الخالدين في الجنان. يا ربنا يا ديان يا حنان يا منان. اللهم ربنا فارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.